Majina anaitwa Kibwana Kondo, ni mchezaji wa Dodoma Jiji. Nimetokea katika kituo cha Makole Football Academy. Kabla sijajiunga na Makole Academy, nilikuwa ninacheza mpira wa mtaani. Utofauti upo mkubwa. Kwenye kituo kwanza kuna malezi mazuri na kuna mafunzo kuhusu mpira, tofauti na mtaani. Mtaani ni mnajiokota okota tu, mnakuwa mnacheza bila mifumo yoyote. Mimi nacheza winga na striker. Ambayo nipo comfortable ni winga.
Winga.
Kwa winga hapa Tanzania labda Papi Osman Sakho.
Sakho. Kwa nini Sakho na sio winga wengine?
Kwa sababu Sakho ni mchezaji ambaye anajituma sana na nimependa jinsi anavyocheza. Dodoma Jiji namfuatiliaga sana Mkandala.
Kanda. Na labda tuzungumzie kwa Afrika ni timu gani ambayo unatamani na wewe kuchezea?
Kwa Afrika timu ninayoipenda sana mimi Al Ahly, kwa sababu ni timu naifuatilia sana.
Na labda Ulaya kuna mchezaji yeyote ambaye anacheza position yako pia unamfuatilia?
Kwa Ulaya mchezaji ninayempenda sana Riyad Mahrez,
Kwa nini Mahrez?
kwa sababu napenda jinsi anavyocheza na mkubali sana akiwepo uwanjani.
Na labda kwa Tanzania, ukitoka hapa labda unajiona baada ya miaka 3 wapi?
Kwa Tanzania nitakuwa mbali baada ya miaka 3, maana nitahitaji kujituma kwanza ili nifike mbali, ila najiona nitakuwa mbali.
Kwenye position yako changamoto kubwa ni ipi? Maana kila kitu kina changamoto. Katika position yako ni kitu gani ambacho unaonaga ni changamoto sana, ni hata kama hata ulivyoingia tu kwenye academy kilikusumbua sana kwenye position yako?
Changamoto yangu ni pumzi. Nakosaga sana pumzi nikiwa naumwa labda hivi nini, ndo changamoto yangu kubwa.
Na labda tuzungumzie kuhusiana na tumzungumzie kocha wako mwalimu Omalo, ni unamwona ni kocha wa namna gani?
Omaro ni kocha mzuri, maana mimi tangia nipo naye kuna vitu vingi nimebadilika.
Kama
Kama kucheza position yangu, maana mwanzo nilikuwa nacheza sielewi majukumu yangu, ila sasa hivi majukumu yangu najua na baadhi ya vitu vingine nimeongezea.
ni mechi gani ambayo unaikumbuka utakuja kuisahau? Mechi ambayo imeisha ukasema yes, hii kweli ilikuwa ni mechi ngumu na hutakuja kusahau. Na tukio gani ambalo kwenye hiyo mechi unakumbuka lilitokea, labda ukaona ni mechi ilikuwa ni ngumu zaidi?
Mechi nayoikumbuka, kuna mechi tulicheza na Gwambina, ilikuwa under 20 Dodoma Jiji. Hiyo mechi sitakuja kuisahau kwa sababu niliingia, nilikuwa ni mechi ngumu. Nilivyoingia, nimeingia, nimecheza dakika 2 na nikafunga. Kwa hiyo mechi sitakuja kuisahau kwa sababu sijawahi kufunga ndani ya dakika 2.
Ndani ya dakika 2 ulifunga. Na furaha yako ilikuwaje?
Na nilitokea nje. Furaha yangu ilikuwa ni kubwa.
Na labda tuzungumzie katika familia sasa, labda ulipokuwa na uliwaambia bana mimi naenda kucheza mpira, walikupokelea vipi?
Mwanzo hawakupokea vizuri, ila baadaye mzee nikaona anaanza kunisapoti.
Unafikiri changamoto ni nini mpaka familia hizi za kwetu Kiafrika zinakuwa kijana akipenda kucheza michezo hasa kuzungumzia soka, inakuwa ni ngumu sana kwao kwa sababu unafikiri ni nini?
Familia nyingi wanaamini sana kwenye, hawaamini sana kwenye mpira. Maana wenyewe wanaamini sana kwenye elimu. Ndo changamoto kubwa hii.
Na labda familia kwa ujumla za Kiafrika ambao watoto wao wanakuwa wanapenda michezo lakini hawapi fursa hiyo, unawaambiaje?
Mimi nawashauri wawaamini wanao, yani sawa anaweza akasoma ndio, lakini wawe anampa na muda wa kucheza mpira, maana huwezi jua nini baadaye atakuja kufanya.
Na labda kwa Wizara ya Michezo kwa ujumla, Wizara wa Michezo, ukipata nafasi ya kuweza kukutana naye labda siku moja, ungetamani kumwambia nini?
Mimi nitamshauri kuhusu na vituo viwe vingi vya academy na awasapoti sana vijana, maana mpira siku hizi unacheza sana vijana.
Eh, imeenda.